Tutafurahia kuona unakula jambo jumba kama casual fulani hivi.
Inaitwa smart cash, au sio?
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tunaomba kwanza kuanza na baraka zako kwenye albamu hii ambayo leo tunaisikiliza hapa ya Marioo. Hatujaisikia bado, lakini tunaomba baraka zako mwenyewe kuna nini?
Ah, nazisikia hizo.
Okay, nafikiri ndo album inatambulishwa eh?
Ndio, kabisa. Nafikiri ni matumaini yangu ni kwamba tutakuwa na mziki mzuri sana. Marioo ni mtu ambaye ana talent ya hali ya juu sana, ana creativity ya kusisimua sana. Kwa hiyo nadhani kazi ambayo itawasilishwa usiku wa leo itakuwa ni kazi nzuri sana na ni kazi matumaini yangu kwamba itakuwepo kwa muda mrefu sana na itatufurahisha wote.
Sahihi kabisa. Marioo amekuwa msanii dhahabu kwa Tanzania. Kila anachogusa hit song, trending na nini. Kwa miaka ambayo ukiwa ukisikiliza muziki, pengine ishatokeaga dhahabu kama hii katika tasnia ya music.
Dhahabu inakuja kwa kila generation na kwa kila kizazi kinakuwa na dhahabu zake. Kwa hiyo zipo dhahabu ambazo zimepita, zipo dhahabu ambazo zipo sasa hivi, na bila shaka yote kutakuwa na dhahabu katika miaka mingi ijayo, na huu ni wakati wake. Ni wakati wa kuleta mapinduzi katika muziki wetu, tunautazama kwa karibu sana. Najua kuna vikwazo vya hapa na pale, lakini kila msanii hapa Tanzania anaweka nafasi yake katika kupeleka mbele muziki wetu, na Marioo kusema kweli ana muziki mkuu, ana mchango mkubwa sana. Ukitizama jinsi mashairi yake anavyoandika, jinsi anavyopangilia muziki wake, analeta vionjo ambavyo ni tofauti kabisa, lakini ni vizuri, na sio Tanzania peke yake, lakini hata kimataifa.
Sawa sawa. Okay.
Okay, kwa Salim hii imekuwa mara ya kwanza kupata nafasi ya kuja kusikiliza a listening party ya album.
Kabisa kabisa.
How do you feel kwanza?
I feel great. Na miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nikimiss sana nikiwa nje ya nchi ni vitu kama hivi. Unajua, nilikuwa napata mialiko ya kuja kwenye listening party, lakini nilikuwa mbali na inakuwa cumbersome kuja kwa ajili ya usiku moja na kurudi labda kwa weekend moja, lakini sasa hivi kila mwaliko unaokuja upande wangu mimi nauchukua, na naweza kusema ni listening party ya kwanza na naweza kuipata katika kipindi cha miaka mingi sana, na ni heshima kubwa sana kuweza kuwepo hapa
Sawa sawa. Pengine kipindi ambacho uko nchini Marekani, ni nini hasa Uingereza, yes.
Uingereza.
Ni nini hasa kilikuwa kinakuvutia unapotazama mziki yetu ambayo inafanyika kutoka kwa wasanii wetu?
Nadhani ni jinsi mziki wetu unavyosonga mbele, kwa sababu mimi kabla sijaondoka Tanzania, miongoni mwa watangazaji wa mwanzo kabisa wakicheza muziki wa Bongo Flava. Nakumbuka hata niligombana na bosi wangu wakati nafanya kazi Radio Tanzania. Nilikuwa na kipindi nikataka nikiite Bongo Flava, bosi wangu akaniambia hapana, kina sound kihuni sana, tukakiita Bongo Beats. Kwa hiyo ni muziki ambao nimekuwa nikiusupport tangu sijaondoka Tanzania, na nimekuwa nikiufuatilia jinsi unavyo transform, jinsi unavyokwenda kwa karibu kabisa, na nadhani tunapiga hatua nzuri ukisikiliza, lakini wataalamu wengine wanasema kuna njia ambazo pengine tunapita ambazo hazina afya sana katika muziki wetu, lakini muziki lazima upite kwenye panda shuka ili tuweze kufika pale tunapotaka kwenda. Ukitizama Afrobeat Afrika Magharibi imepita vikwazo vingi sana kufika hapo ilipofika. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hivi vitu ambavyo tunavipitia sasa hivi vitatujenga ili tuweze kufika kimataifa, na kazi ambazo wanafanya kama Marioo anachokifanya sasa hivi ni daraja kubwa sana, ni ngazi kubwa sana ya kutupeleka mbele, tufike pale ambapo tunataka kufika.
Sawa. Marioo amekuja katika generation ambayo muziki ulikuwa kibifu sana na team nyingi. By the way, amefanikiwa kwenye hilo, tunamwona yupo karibu na Alikiba, amefanya kazi naye pia. Hivyo hivyo kwa Harmonize amefanya naye kazi pia, hivyo hivyo kwa Platnumz inasemekana ina kazi. Leo pia amewaalika wote hawa. Unatamani kuona kuwa ni miongoni mwa wasanii wenye bahati hiyo kuwakutanisha hawa wote, tunaita wanini katika sisi moja.
Nafikiri sio bahati, nafikiri ni kipaji ambacho anacho Marioo na inaitwa charisma ya kuweza kufanya kazi na kila mtu. Unaona, sio kila mtu anakuwa na uwezo wa kufanya kitu hicho. So hiyo inaonyesha kabisa kwamba Marioo ni mtu ambaye ni special sana. Mimi hata nimetokea kwenye moja ya video zake na AY. Inaonyesha ni mtu wa aina gani, anajaribu kuwa inclusive, kuunganisha kila mtu, na hilo ni jambo zuri sana, pamoja na kuwa wakati mwingine beef za kutengeneza zinaweza zikawa zinajaribu kuleta competition, lakini zile beef ambazo zinavuka mipaka zinaharibu.
Yes. Sure.
Kwa hiyo kwa kitu anachokifanya Marioo kusema kweli ni outstanding, yeye mwenyewe nje ya mwanamuziki as a person, anafanya kitu kikubwa sana kuunganisha wanamuziki, na hilo ni jambo tunalolifurahia sisi kama Watanzania.
Tanzania, kama wapenda muziki, kama waandishi wa habari, honestly, yeah.
Sawa, sasa ukiwa pia kama mdau na supportive mkubwa sana wa muziki Tanzania hapa. We all know katika masuala ya tuzo, magrammy na nini, na hivi juzi tu hapa Harmonize anatoka kufanya interview na wanahabari, tukamuuliza kuhusiana na Grammy, akasema atachukua 2025 2026. Hakuishia hapo, pia akasema kwamba huwezi pia kuchukua tuzo za Grammy kwa wimbo wa kusalimiana, na tukitafsiri hilo maana yake Komasava ni wimbo wa kusalimiana. Tufanye ni mashindano ya kibiashara, ila ni sahihi kwenye engo hiyo kusapotiana kituzo za kimbefele huko?
Hapana, kwanza confidence ya Tembo ya kusema anachukua Grammy, that's good. Lazima uwe na confidence katika kazi kama hii, na kama nilivyosema hapo awali, kuna beef ambazo zinajenga na beef ambazo zinabomoa. Na kitu kama hicho ambacho amekisema Harmonize, siwezi kuita kama ni beef au ni diss, ile inaitwa banter.
Okay.
Unaelewa? Ni banter katika kazi zetu hizi. Ni kama vile shabiki wa Yanga anavyo banter na shabiki wa Simba. Lakini nadhani kwa confidence ambayo ameonyesha, bila shaka ata inspire watu wengine, na hii kitu gani ambacho inaweza kufanya statement kama hizo, maana yake watu sasa hivi wanaingia na kuanza kujipanga na kuandika nyimbo ambazo zinaenda kuwa international hits, na hicho ndio tunachokitaka kwa sababu ni healthy katika mziki wetu, yeah.
Sahihi kabisa. Okay.
Kuna baadhi ya watu wamezungumzia pia hilo hilo kwa nini uendelee kudiss ama kuendelea kumsema mtu ambaye amewahi kukushika mkono kwa namna moja au nyingine kukufikisha sehemu fulani. Wengi wamehisi kama ni disrespect kwa bro.
Mimi ninachosema ni kwamba inabidi utofautishe kati ya diss na banter. You have to be very careful na katika hilo. Diss ni ile kitu kinasemwa na hasira na nini na nini na nini. Kama utakumbuka, kuna diss songs za Kimarekani ambazo tumeziona, moja ambayo inaweza kunijia sasa hivi, sijui kama mnaikumbuka, Hit 'Em Up ya Tupac, ile ilikuwa ni ile, unaona kabisa, unasikia anger ndani ya mwanamuziki, unasikia ile ndio diss. Lakini hivi vitu vingine ni banter, na banter uzuri wake ni kwamba ni kama challenge. Ni kama mtu anakuambia bana, kitu hichi huwezi, mimi naweza, na wakati unajua kabisa ukimwambia hivyo yule mtu anayeambiwa kile kitu ataingia kwenda kufanya homework yake ili aje kukuprove kwamba ana uwezo wa kufanya kitu hicho. Na kama kweli tunafanya banter kwa ajili ya Grammy, kwangu mimi that is very healthy.
Pengine kwenye mtazamo wako unahisi ni kweli anaweza akabeba Grammy?
Yeah. Why not? Why not?
Wengi wanahisi hajavuka level za Kimarekani.
Hapana, tunajua siasa za muziki kimataifa zilivyo, lakini ninachosema ni kwamba muziki bana hauna lugha, muziki hauna mipaka.
Oh, yeah.
Ukiandika muziki mzuri utachukua Grammy. It doesn't matter umeimba Kiswahili, umeimba Kihehe, Kingoni, it doesn't matter. It doesn't matter as long as ni muziki mzuri, muziki ambao unakubalika, muziki ambao unavuka mipaka na kama nilivyosema, music has no borders.
Pengine nikuongeze kitu hapa kwa kukataliwa kwa ngoma za Diamond, unahisi labda nini anatakiwa aongeze kwenye Grammy?
Nani amezikataa? I don't think kama zimekataliwa, hazijapita, unaweza kusema, unajua zina.
Okay. Yeah.